Kwa majina naitwa Renalda Lucas Mambo, nafanya kazi shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa, ni afisa ustawi. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa shirika la Wote Sawa Bi Angela Benedicto katika kutoa taarifa kwa umma kulaani kitendo cha kikatili alichofanyiwa binti Grace Joseph mwenye umri wa miaka 17 kwa kumwagiwa mafuta ya taa na kuwashwa moto sehemu mbalimbali za mwili na mwajiri wake Christina Shiriri kwa jina maarufu Manka mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ndugu wananchi, wadau wetu na waandishi wa habari, leo hii tumekutana katika ofisi za shirika la Wote Sawa baada ya kupokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kumwagiwa mafuta ya taa mwilini kisha kuwashwa moto kwa mfanyakazi wa nyumbani Grace Joseph miaka 17, mkazi wa kijiji cha Nyalwigo, kata ya Usagara, wilayani Misungwi, kilichodaiwa kufanyiwa na mwajiri wake anayejulikana kwa jina la Christina Shiriri, mkazi wa Misungwi, kwa kumtuhumu binti huyo kuiba kiasi cha shilingi 161,000. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024 zilisambaa habari za mwajiri Christina Shiriri kumwasha moto sehemu mbalimbali za mwili mfanyakazi wake wa nyumbani baada ya kumtuhumu kuiba kiasi tajwa hapo juu cha fedha. Taarifa hizo zilidai binti huyo aliokolewa na kuweza kupelekwa katika hospitali ya Misungwi huku akiendelea na matibabu. Baada ya kupokea taarifa hizo, shirika la Wote Sawa lilifanya ufuatiliaji kwenye mamlaka husika na kuweza kufika hadi Misungwi kukutana na kuongea na mkuu wa wilaya ya Misungwi, mtendaji wa kata Nyalwigo, uongozi wa hospitali ya wilaya ya Misungwi, binti mwenyewe pamoja na walezi wake ili kudhibitisha kama ni kweli tukio hilo limetokea. Viongozi hao walikiri kutokea kwa tukio hilo na kukemea vikali matukio hayo, hususani kwa wananchi wanaopenda kujichukulia sheria mkononi. Mnamo Juni 5 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilitoa taarifa kupitia kamanda wake DCP Wilbard Mtafungwa kwamba, na nukuu, tukio hilo limetokea tarehe 4 mwezi wa 6 muda wa saa 2 katika tarafa ya Usagara wilayani Misungwi, ambapo Christina Shiriri alidai kuibiwa fedha zake alizokuwa amehifadhi chumbani kwake, na alipomuuliza binti yake wa kazi alikiri fedha hizo na kuamua kumrejeshea. Baada ya kurejeshewa fedha hizo, Christina Shiriri aliamua kumfanyia ukatili binti huyo kwa kumchoma moto mikono yake yote miwili, tumboni pamoja na mapaja yake yote mawili. Grace amepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya matibabu. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa kwa kina na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Mwisho wa nukuu. Wote Sawa tunaipongeza serikali kupitia jeshi la polisi, uongozi wa hospitali ya Misungwi kwa hatua zilizochukuliwa ikiwemo kukamatwa kwa mtuhumiwa, kufanya uchunguzi wa awali wa tukio hilo, kumpatia matibabu binti huyo wakati uchunguzi kamili wa tukio hilo ukiendelea. Aidha, Wote Sawa, shirika linalotetea haki za wafanyakazi wa nyumbani, tumepokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa. Hivyo tunatoa pole kwa familia ya binti Grace na Watanzania wote walioguswa na tukio hili kwa namna moja au nyingine. Takwimu juu ya ukatili kwa wafanyakazi wa nyumbani. Kumekuwa na wimbi kubwa la waajiri kupenda kuajiri watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 14 ili waweze kuwasaidia kulea watoto wao. Kwa mfano, mwaka 2023 tumepokea kesi 19 za watoto walioajiriwa chini ya miaka 14 katika kazi za nyumbani. Mbali na hayo, tumepokea kesi 67 za wafanyakazi wa nyumbani waliokuwa wamedhulumiwa mishahara yao ikiwemo vipigo pamoja na kubakwa. Aidha, kumekuwa na wimbi la wafanyakazi wa nyumbani kubakwa, kuuawa, kuchomwa moto. Mfano, kuna kesi ya wajenzi iliyotokea Morogoro waliodaiwa kumuua mfanyakazi wa nyumbani ili waweze kuiba vitu vya mwajiri. Leo hii tunaona inaripotiwa kesi nyingine ya ukatili dhidi ya wafanyakazi wa nyumbani.
Hivyo basi, ikumbukwe kuwa wafanyakazi wa nyumbani ni wasaidizi au watekelezaji wa kazi zote za nyumbani. Hivyo panapaswa kuwa na uhusiano mzuri kati ya mwajiri na mwajiriwa ili kuepusha changamoto mbalimbali zinazowakabili ambazo zimeendelea kushika hatamu licha ya kwamba sheria ya ajira na mahusiano kazini inatambua haki za wafanyakazi wa nyumbani ili kujenga dhamira madhubuti ya kutekeleza haki hizi kwa vitendo. Hivyo basi, tunalaani vitendo vyote vya kikatili vinavyofanywa na waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani, na tunapenda kuwaasa waajiri pamoja na wafanyakazi wa nyumbani wasipende kujichukulia sheria mkononi na kuacha mara moja tabia hizi ovu. Sambamba na hilo, waajiri na waajiriwa wanapaswa kujua taarifa sahihi kabla ya kuingia katika makubaliano ya kazi kwa kuzingatia taratibu za kisheria ili kuhakikisha familia zinakuwa salama kwa waajiri na wafanyakazi wa nyumbani kwa ujumla. Wito wetu umma kuwa na subira wakati huu jeshi la polisi likiwa linaendelea na uchunguzi wa kina wa tukio hili ili haki iweze kupatikana kwa wakati. Umma kuendelea kupaza sauti dhidi ya ukiukwaji wa haki za wafanyakazi wa nyumbani na waajiri wao kwa kutoa taarifa kwa vyombo husika pale wanapoona tukio lolote la ukatili au unyanyasaji katika hatua za awali kabla madhara hayajatokea. Wazazi na walezi kusimamia misingi ya malezi bora na kuhakikisha wanawarithisha watoto elimu na sio kazi za nyumbani. Mamlaka husika za serikali zisimamie kikamilifu sheria ya mifumo ya kupambana na masuala ya ukatili hususan kwa wafanyakazi wa nyumbani.
BMG, pamoja daima.